Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ya Tanganyika mkoani Katavi, Saleh Mhando ameuagiza wakala wa barabara nchini TANROADS mkoa wa Katavi kufanya kazi saa 24 ili kulinusuru daraja la Kalilankulukulu lisibomoke na kukata mawasiliano kati ya mkoa huo na bandari ya Karema.
Saleh amesema daraja hilo ni kiungo muhimu kwa mkoa wa Katavi na maeneo mengine ya nchi pamoja na nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa taarifa zaidi na Hosea Cheo.
Ni daraja la Kalilankulukulu, kiungo muhimu baina ya mkoa wa Katavi na nchi jirani ya DRC Congo kupitia bandari ya Karema wilayani Tanganyika. Mradi wa ujenzi wa bandari ya Karema mkoani Katavi unaoendelea kutekelezwa na serikali kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 48 unategemea daraja hili kusafirisha vifaa na mahitaji mengine ya wananchi.
Ni ili daraja liligunduliwa kwamba limepata hitilafu, na ndio maana sasa jana niwapongeze sana kaimu meneja wa TANROADS mkoa wa Katavi ndugu yangu Martin na timu yake, walipoona hii hali wamefanya hatua ya haraka sana kumleta mkandarasi hapa.
Tayari wakala wa barabara nchini TANROADS mkoa wa Katavi imetoa zabuni kwa mkandarasi Laina Traders ili kulinusuru daraja hili la Kalilankulukulu.
Kwa shughuli tulionao saizi hapa ni kwamba tumeshasafisha eneo la kazi. Saizi tunakusanya mawe na mchanga, then tunaanza leo hii kazi hapa, then baada ya wiki moja at least tunaweza tukakabidhi hii kazi, kwa sababu ni emergency na inatakiwa kazi yenyewe ifanyike kwa emergency mode. Kwa tutafanya kazi kwa masaa 24 tukakabidhi ile, tusilete athari kwamba tukashindwa kukawa hakuna mawasiliano kati ya pande hizi mbili.
Baadhi ya wananchi wilayani Tanganyika wameishukuru serikali kuziba ufa kabla ya kujenga ukuta.
Kwa kweli tungepata shida kwa sababu hii barabara ni muhimu sana katika mawasiliano ya kutoka kijijini kwenda mjini.
Kivuko cha Karema, Kingepeni na chenyewe, kuna Ikola, vijiji vingi ambavyo vimepata athari na matibabu, tumepata vitu vingi sana. Kwa hiyo barabara ni barabara kubwa kwa upande wa Tanganyika.
Hosea Cheo, TBC, Katavi.
Baadhi ya wakazi wa kata ya Viwandani jiji la Dodoma wameuomba uongozi wa halmashauri ya jiji la Dodoma kutanua na kuboresha miundombinu ya maji taka ili kuwanusuru na adha ya kuzagaa kwa maji taka inayowakabili hasa nyakati za mvua.
Wakizungumza na TBC, wakazi hao wanabainisha kuwa miundombinu hiyo ya maji taka imetengenezwa kipindi kirefu na kwa sasa haiwezi kuhimili ongezeko la watu katika kata hiyo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, ungana naye Khalfan Binde kutoka Dodoma.
Kutoka jiji la kibiashara Dar es Salaam hadi makao makuu, mtazamaji, karibu katika mwendelezo wa taarifa yetu ya habari. Kero ya kuzagaa kwa maji taka kutokana na kuchakaa kwa miundombinu ya maji taka inatajwa kuwakabili wakazi wa kata Viwandani jijini hapa. Taarifa ya Asher Thomas inafafanua zaidi.
Utiririshaji maji taka miongoni mwa changamoto zinazolikumba jiji la Dodoma hivi sasa, likiwa kwenye harakati za kuibadili taswira yake kuwa miongoni mwa majiji yenye mvuto kabisa. Ni siku kadhaa sasa zimepita tangu mvua imenyesha kwa mara ya mwisho katika eneo hili, lakini maji yaliyotuama hapa ni kama mvua imenyesha saa chache zilizopita.
Napoishi mimi mvua ikinyesha bwana, natamani hata nihame. Chemba zinatoa maji, hata mvua iwe ndogo vipi.
Hii mitaro huku pembeni huku imetengenezwa midogo, kwa hiyo mvua ikinyesha kidogo tu maji yamejaa ndele.
Nusuru ndiyo iombwayo na wakazi wa eneo hili.
Mfumo huo yani uboreshwe, mfumo huo mfumo mzuri, ili na sisi tuishi vizuri, tusipate madhara yoyote na watoto wetu na watu wengine wanaopita.
Mkurugenzi wa jiji la Dodoma Godwin Kunambi Mosi anakiri uwepo wa changamoto hii.
Ni kweli changamoto tulionayo Dodoma wakati huo uko awali, mji huu unapangwa. Mipango ile ilikuwa haiwezi kufanya makisio ya hali ya sasa. Kwa hiyo unajikuta ongezeko la watu, miundombinu ile maji taka iliyopo inazidiwa.
Pili, anafafanua hatua zinazochukuliwa kuikabili adha hii.
Tumetenga maeneo ya takriban zaidi ya 4. Kwa hiyo maji taka yote, kuna eneo pale la Nzuguni, eneo lenye ukubwa wa ekari takriban 300 na tumeshatoa fidia.
Na hapa anasema wanajifunza kupitia makosa yaliyofanywa na majiji mengine kwa Kwenye mipango ya majiji hayo.
Kwa hiyo tunajifahamu wenzetu wa Dar es Salaam wana changamoto kubwa kwenye eneo hilo. Kwa hiyo sisi kupitia mpango kabambe ambao tumeshakabidhiwa jiji la Dodoma, tunakwenda kuliratibu jiji hili liwe jiji la mfano kama vile ambavyo Mheshimiwa Rais anataka iwe.
Asher Thomas, TBC.
Na Umoja wa Mawakala wa Vituo vya Mabasi mkoani Dodoma umeendelea kuchukua hatua katika kudhibiti kuenea kwa maambukizi ya virusi vya KORONA.
Tumeshatoa maagizo kila basi iwe na kivyoshia mikono ambaye yenye kutiririka, maji yenye kutiririka. Kila basi tumeshaagiza wafanye hivyo. Kwa hata hivyo makondakta na madereva wanafahamu hilo.
Abiria tunawapa elimu ya kutosha kila wanapoingia kwenye gari. Kama hivyo abiria akishachukua tiketi chini pale, anaambiwa anawe mikono aingie kwenye gari. Kabla gari haijatoka tunawaelimisha abiria.
Mara baada ya kufika hapa nimekuta kuna ndoo ya maji pale, nimeweza kunawa maji kabla ya kuingia kwenye gari, ikiwa ni tahadhari ya ugonjwa wa KORONA. Nadhani elimu hii imetufikia.
Ni hayo tu tuliokuandalieni kutoka Dodoma kwenu Dar es Salaam. Mimi ni Khalfani Binde.
Kutoka Dodoma sasa tuelekee mkoani Singida ambapo baadhi ya wazazi wilayani Iramba wameiomba serikali ifanye uchunguzi wa kina dhidi ya wanafunzi 128 wa shule ya msingi Sekenke na Twinke waliofutiwa matokeo darasa la saba mwaka jana kwa udanganyifu kwa kuwa kuna utata katika suala hilo.
Wazazi hao wamedai kuwa endapo uchunguzi huo utafanywa utabaini ukweli ulivyo. Tupate taarifa zaidi.
Wazazi hao wanadai kuwa kwa zaidi ya miaka 7 wameingia gharama kubwa kusomesha watoto wao na kwamba kitendo hicho kinawanyima fursa wanafunzi ambao hawakuhusika na udanganyifu huo.
Maana ingekuwa wangefanya umakini kwa wale ambao wamehusika, basi iwaguse hao tu, wale wengine wabaki na utaratibu uliokuwa kama kawaida.
Nani waliokosa ni walimu, omba tu katika kuwaridhisha hao wazazi kwamba mitihani itungwe mingine, alafu waje wafanye mtihani upya.
Suala hilo limekuwa likijitokeza mara kwa mara kwenye vikao vya baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya Iramba, ambapo wanadai kuwa kumekuwa na ahadi nyingi ambazo mpaka sasa hazijaweza kutatua tatizo hilo, hali ambayo inaumiza wazazi na wanafunzi ambao hawakuhusika na udanganyifu huo.
Ninapozungumza hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba baadhi ya wazazi wamejenga hofu na ikiwezekana wamekosa matumaini kwa shule husika, na wengine wanaweza kuchukua hatua kama kuwahamisha maeneo mengine.
Sisi wenyewe madiwani kwenye kamati zetu za maendeleo ya kata tuwaeleze walimu wasiweze kufanya mchezo waliofanya ule mchafu.
Emmanuel Waula ni mkuu wa wilaya ya Iramba.
Ziko shida zinazotokana na watendaji, lakini ziko shida zinatokana na wazazi.
Afisa elimu ya msingi wilaya ya Iramba Oliver Mgeni amesema mpaka sasa walimu 11 wanashikiliwa na vyombo vya dola toka ilipojitokeza tatizo hilo mwaka jana, na kwamba mchakato wa kufuatilia swala hilo unaendelea.
Taratibu za kisheria zilishaanza kwa kuwachukulia wale walimu waliohusika na yale matukio ya kuiba mitihani na kutoa majibu kwa watoto. Swala lao liko polisi.
Leonard Manga, TBC, Singida.
Biashara ya bidhaa za kielektroniki zilizoharibika au kuisha muda wa matumizi kama vile runinga, majokofu na majiko ya umeme na gesi inaelezwa kushika kasi katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam.
TBC leo hii imetembelea baadhi ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam kuona biashara hiyo namna wananchi wanavyoichangamkia. Alfa Wawa ndiye aliyezunguka maeneo hayo ya jiji na kuitazama biashara hii.
Jiji la Dar es Salaam, jiji linalosifika kwa biashara kubwa na ndogo. Lakini leo tunaangazia biashara ya bidhaa za kielektroniki zilizoharibika au kuisha muda wa matumizi ambayo inaonekana kushika kasi hasa katika miaka hivi karibuni. Nini kimewasukuma wafanyabiashara hawa kufanya biashara ya vitu ambavyo wengi wangedhani havina thamani tena?
Vijana kwa ujumla kama tulipo hapa, ni biashara yetu inatusaidia, miaka mingi tunaifanya. Tunanunua hizi mashine ambazo zilizoharibika mbovu tunazitengeneza.
Tulianza muda kidogo kama 2013.
Hamza Kinguge ni kijana ambaye hununua majokofu yaliyoharibika ambapo huyarejea na kutengeneza masanduku ya bati yanayotumiwa zaidi na wanafunzi.
Mabati ambayo yametumika katika mafriji mabovu yale, yakitumika mabati, yakitumika friji likiisha wanabandua na kuja kutuuzia kama unavyoona. Haya tunatumia kama kutengeneza masanduku, matranka ya shule, majiko haya ya nyumbani.
Lakini vipi kuhusu magari yaliyoharibika? Emily Charles ni mbobezi katika hilo.
Zamani ilikuwa inatumika kwa magari na mashine zingine, lakini sasa hivi tukaboresha, tukaona hivi hapa mbwa vinafaa katika masuala ya mazoezi na vifaa vinginevyo.
Kushamiri kwa biashara kunaashiria uhitaji kutoka kwa wateja. Nini kauli ya wanunuzi wa bidhaa hizo?
Ukiangalia dukani na hapa jinsi tunavyopata kidogo inakuwa kuna wafadhali kwa sababu inakuwa ni nusu bei. Kudumu kwake, yani ukishanunua unakaa kwa kipindi kirefu sana.
Hizi friji mwanzo zilikuwa tunahifadhia kuwekea vitu, kwa sasa hivi tunahifadhia kuwekea vyombo.
Alpha Wawa, TBC.
Na asante Alpha Wawa. Na serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 9.1 kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa maboma ya nyumba 356 za walimu nchini kote.
Akizungumza na TBC mjini Dodoma, naibu katibu mkuu wa ofisi ya Rais TAMISEMI Elimu Gerard Mweli amesema fedha hizo zimeelekezwa kwenye maeneo yenye mazingira magumu hasa katika maeneo ya vijijini. Taarifa Victoria Patrick inafafanua zaidi.
Mradi wa Lipa Kulingana na Matokeo EP4R hatimaye umebadili mazingira ya shule ya msingi Kisimiri Juu mkoani Arusha kwa kujenga madarasa mapya. Katika muonekano wa picha, majengo yaliyotumika yalikuwa ya kukatisha tamaa, sio tu kwa wanafunzi bali pia kwa walimu.
Shule hii ina changamoto mbalimbali, lakini tunaishukuru serikali kwa sababu imetukumbuka kwa kutujengea tena madarasa mawili ya EP4R. Mpaka tunakuja kupata haya madarasa mawili, tulikuwa bado tunatumia lile darasa la fito kama linavyoonekana hapa.
Kadhalika, nyumba za walimu nazo changamoto yake si haba.
Kuna changamoto ya nyumba za walimu kama inavyoonekana katika shule yetu na nyumba mbili.
Habari njema ya serikali kwa shule zenye changamoto inatolewa Dodoma na naibu katibu mkuu TAMISEMI anayesimamia elimu Gerard Mweli.
Tumetoa bilioni 9.1 kwa ajili ya kukamilisha maboma ya nyumba za walimu 356 nchini kote. Haya maboma yamejengwa kwenye shule zenye changamoto nyingi.
Kilio cha wananchi wa Kisimiri kinapatiwa majibu na serikali ya awamu ya tano. Mradi wa EP4R ukawekeza katika majengo na matundu ya vyoo.
Kupitia mradi wa Lipa Kulingana na Matokeo tumeboresha shule nyingi sana, ikiwemo shule ya msingi ya Kisimiri ambayo kama mnavyoiona hapa. Shule hii ilikuwa ni ya makuti na nyasi.
Zaidi ya shilingi bilioni 200 zimetumika kujenga, kukarabati na kuboresha miundombinu ya makazi ya nyumba za walimu tangu serikali ya awamu ya tano ishike hatamu. Mimi ni Victoria Patrick.
Serikali imeendelea kuvisisitiza vyombo vya habari na wananchi kujiepusha na utoaji wa taarifa zisizo sahihi zenye lengo la kuzua taharuki miongoni mwa jamii.
Akizungumza jijini Mwanza, afisa wa uhamiaji mkoani Mwanza, kamishna msaidizi Bahati Mwaifuge amesema taarifa zilizoenea katika mitandao ya kijamii kuwa wafanyabiashara 9 kutoka Tanzania wamezuiwa kuingia nchini Uganda sio sahihi na zina upotoshaji mkubwa. Reginald Ndeseka.
Kauli ya afisa uhamiaji mkoa wa Mwanza, kamishna msaidizi Bahati Mwaifuge, inatokana na taarifa zilizoenea katika mitandao ya kijamii zikieleza kuwa wafanyabiashara 9 kutoka Tanzania wamezuiwa kuingia nchini Uganda kufuatia tamko la rais wa nchi hiyo Yoweri Museveni lililolenga kudhibiti kuenea kwa maambukizi ya ugonjwa wa KORONA.
Kulingana na maelezo ya Kapteni Juma Mchalanganya ni kwamba walipofika Jinja waliambiwa kwamba wasiteremke kwanza mpaka wapate clearance kutoka idara ya afya. Walikuja watu wa afya wakawapima, baada ya kuwapima wakaruhusu kuingia nchini. Kwa hiyo hao watu mpaka hivi sasa wako nchini Uganda na wameingia nchi ya Uganda kihalali, taratibu zote za kule zimefuatwa na hawajarudishwa kama walivyosema kwenye mitandao ya kijamii.
Akizungumza jijini Mwanza, kamishna msaidizi Bahati Mwaifuge amesema meli ya MV Upendo inayotajwa kuwabeba wanaodaiwa kuwa ni wafanyabiashara ni meli ya mizigo na haikutokea Tanzania bali Kisumu nchini Kenya.
Na walivyotoka Kisumu tena tarehe 21 mwezi wa 3 walibeba mizigo kwenda nchini Uganda, Jinja. Wito nitoe kwa waandishi wa habari, wanapopata taarifa ni vizuri kwenda kwenye mamlaka husika ili kujua na kupata taarifa sahihi.
Aidha, TBC imezungumza na mmiliki wa meli ya MV Upendo Timothy Kilumile ambaye anaelezea kusikitishwa kwake na taarifa hizo.
Kwa hiyo wale watu 9 wote hawana mtu nje ya wafanyakazi wa kile chombo. Ni bahati mbaya Tafsiri au mtu aliyezipokea hizo alisambaza taarifa hizo hakuwa na utafiti wa kutosha au hana elimu ya kutosha.
Serikali inasisitiza utoaji wa taarifa sahihi na kutoka vyanzo vinavyoaminika, hasa katika kipindi hiki cha udhibiti wa maambukizi ya ugonjwa wa KORONA. Reginald Desika, TBC.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.